Tunawapongeza wachezaji wetu wa Simba Sports Club kwa kazi kubwa ambayo wameifanya hii leo, lakini tunawapongeza vile vile Dodoma Jiji Football Club kwa kuonesha mchezo mzuri. Sina shaka hii leo watu wameenjoy boli la kiwango cha hali ya juu sana. Sina shaka watu hii leo wameenjoy ushindani wa kiwango usiomithilika. Dodoma Jiji wameonyesha klasi ya hali ya juu sana. Dodoma Jiji wameonyesha mpira wa hali ya juu sana, lakini bahati mbaya kwao ni kwamba wamekutana na mnyama ambaye anahitaji alama tatu na tumemfanya vibaya, tumemgonga goli moja, na hili goli moja huwa ni kijiti cha Mbosso, sijui nakifahamu kile kijiti ndio hichi ambacho tumempelekea Dodoma Jiji. Kwa hiyo shughuli yake imeisha. Yote kwa yote ni ushindi ambao sisi tuliuhitaji sana, ni ushindi ambao tuliutaka kwa namna yeyote ule, kwa sababu kwa sasa, kwa namna mbio zinavyoendelea, hautakiwi kupoteza mchezo wa aina yeyote ile. Kwa leo sisi kupata ushindi hapa hii leo, maanake ni kwamba mission yetu ya kuja hapa makao makuu ya nchi tumefanikiwa kwa 100%. Tumepata ushindi, tunaondoka hapa tukiwa na furaha kubwa kweli kweli.
Tayari mmemaliza mchezo wa Dodoma, mnakwenda Dar es Salaam na sasa hivi pointi mmelingana na Azam. Tutarajie kwamba Simba itaenda kufanya mazuri na kule kwenye mechi ambazo zinaendelea kule, ili muweze kupata nafasi ya pili.
Mipango ndio hiyo, kuhakikisha kwamba tunashinda kila mchezo ambao umesalia. Tuna michezo mitatu ambayo imesalia, yote tutakuwa nyumbani Dar es Salaam. Tunahakikisha kwamba tunapata ushindi katika michezo yote hiyo. Haitakuwa rahisi kwa sababu mechi za hivi sasa watu wengi wanapigania kukamilisha malengo, na mtu anapohitaji kukamilisha malengo ukiwa kwenye dakika kama hizi, ugumu unaongezeka kweli kweli. Kwa hiyo tunakwenda kucheza na KMC, ni mechi ngumu. Mechi zote ambazo tunakwenda kucheza ni mechi ngumu kweli kweli. Mechi na Geita Gold ni mechi ngumu, yaani hakuna mchekea hata kidogo. Lakini kwa kuwa Simba tunahitaji kutimiza malengo yetu ya kushiriki Champions League msimu ujao, basi hakuna wa kutuzuia katika hao watatu ambao wamesalia.